Siku zote wanaongea kwamba ukiwa unakula na kipofu usimshike mkono, utamfanya ashtuke kuwa kuna watu anakula nao. Stori ya Agasti 6 mwaka 2024 ya Ukraine kuingia pale Kursk nadhani ilivuruga watu wengi sana, na hii ni kutokana na ukweli kwamba tangu operation ianze mwaka 2022 Team Russia hatujawahi kusikia vikosi vya Ukraine vimeingia katika ardhi ya Urusi. Maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba Urusi imeishiwa, mara Putin anatuangusha. Of course maneno yalikuwa ni mengi sana. Mimi nikasema vitani kuna mbinu nyingi za kumjua adui yako, ikiwa ni pamoja na kumwacha aoneshe nguvu yake iko sehemu gani, lakini pia kumzingira katika hali ambayo yeye ataona kama anasonga mbele, kumbe anawekwa katikati. Pale Kursk napo stori au mtego ulitegwa Ukraini, akaingia miguu yote, yani aliingia mzima mzima. Hatua ya kwanza, Warusi walijua mipango ya Ukraini na mamluki wao kwamba wanataka kuingia pale Kursk, kwa hiyo wao wakajiandaa. Sasa swali hapa ni je, walijiandaaje na walijuaje kwamba hiyo eneo la Kursk linataka kuvamiwa? Stori kamili niko nayo hapa, lakini ni kwa hisani kubwa kabisa ya PMP Company Limited, wataalamu wa kujenga vyoo vya kisasa visivyojaa, ambapo wanaweza kukujengea choo kwa gharama nafuu sana, na choo hiki hakijai kabisa, ni lifetime. Unaweza ukawasiliana na PMP Company Limited kwa simu namba 0768643243. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini wanafanya shughuli katika kila pembe ya dunia hii. Lakini uzuri ni kwamba kama unahitaji kujengewa choo cha kisasa kisichojaa, wao wanatoa gharama zao, wanafanya ujenzi wa hicho choo, na baada ya hapo utawalipa baada ya kuwa wamekamilisha ujenzi huo. Wapigie sasa hivi. Sasa moja kwa moja tuanzie ni jambo gani ambalo, kwa nini ninazungumza kwamba Warusi walijua kwamba Ukraine pamoja na mamluki wa magharibi wanataka kuingia pale Kursk. Urusi kwa mara ya kwanza kabisa waliona kundi kubwa sana la wanajeshi wa Ukraine pamoja na silaha likipita katika mkoa wa Sumy pamoja na kule Chernigov wiki kadhaa nyuma, na palikuwa na wataalamu wa intelijensia pamoja na jeshi kubwa la Ukraine ambao walikuwa wamepata mafunzo kutoka Uingereza wiki chache ambazo zilikuwa zimepita kabla ya kuonekana katika mikoa hiyo miwili. Kwa hiyo Urusi waliwaona, halafu hawakutaka kuwashambulia, walioacha waendelee na safari yao. Hii ilikuwa ni triki ya kwanza kabisa ambayo Warusi waliifanya. Walipogundua vile vikosi vinaelekea kule Kursk, Urusi waliona wawasaidie kwa kuondoa vizuizi njiani ambavyo ilikuwa ni pamoja na kufukia mashimo yaliyochimbwa, yale mashimo ambayo walikuwa wanatumika kuchimba madini, pamoja na kuondoa vile vifaru ambavyo vilipigwa njiani na kuondoa raia waliokuwa wanaishi maeneo hayo, na mambo mengine waliyafanya hawa wanajeshi wa Urusi. Jambo la tatu ambalo Urusi walifanya ni kwamba baada ya kuwa wameondoa hawa watu pamoja na vizuizi vyote barabarani, hali hiyo iliwafanya Warusi waonekane ni dhaifu na kuwafanya wanajeshi wa Ukraini kuingia pale Kursk bila kizuizi chochote na kuanza vurugu zao kwa mbwembwe zote, wasijue kama wapo mtegoni. Yani hii ilikuwa ni triki. Urusi katika maeneo hayo tayari walikuwa wameshaweka wapelelezi, ambapo kulikuwa kuna makundi ya wapelelezi pamoja na kuchimba maandaki marefu na kuweka vifaa vya kielektroniki ambavyo vinalipuka. Ndiyo maana majeshi ya Ukraini yalipofika katika eneo hilo yalianza kushambuliwa mfululizo pamoja na silaha zao kuharibiwa kwa kiwango kikubwa zaidi pasipo kujua ni kwa namna gani wameshambuliwa. Jambo la nne, tangu wakati huo hakuna kikosi cha jeshi la Ukraini ambacho kilisonga mbele mashariki mwa Kursk, maana vikosi vya Chechen kutoka kule Chechnya vilikuwa tayari vipo huko mashariki wiki mbili kabla. Kwa hiyo Ukraini walijikuta hawana pa kukimbilia. Ndiyo mkasikia vikosi vilivyopo mashariki vinateketea vibaya mno. Watu wakaanza kujiuliza, kwani inakuwa vipi wakati Ukraini waliingiza vikosi vyao pasipokuwa na kizuizi chochote? Mbona taarifa sasa zinakuja za kwamba wanateketea? Kumbe ilikuwa ni triki waliochezewa na Warusi. Ndiyo maana mlianza kupokea ripoti kwamba wapiganaji wengi wa Ukraini waliuliwa na wengine walijeruhiwa.
ambapo idadi yao ilifikia 75,000, ambapo ni asilimia 60 ya wale ambao walikuwepo huko walipoteza maisha, pamoja na zaidi ya asilimia 70 ya silaha zao ziliteketezwa, maana waliingia katika mfumo wa wanajeshi wa Urusi. Jambo hili ambalo lilifanyika hapo lilikuwa lina maana gani? Jambo hili lilikuwa lina maana ndogo sana na nyepesi. Rais Vladimir Putin alilazimika kufanya jambo hili ili kujua nini kinachohitajika vitani ndani ya Urusi, hasa katika uboreshaji wa vita siku zijazo endapo atahitajika kupigana NATO. Lakini jambo jingine ni kutaka kuonesha magharibi kwamba hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele ya Urusi. Na ndio maana kwa hivi sasa mnasikia jambo ambalo linaendelea pale Kursk ni vilio ambavyo vimetawala mara baada ya Urusi kufanya mashambulizi makubwa ambayo yamepelekea hasara kubwa sana ya wanajeshi wa pale katika taifa la Ukraine. Lakini pia bado tukiwa katika eneo hilo hilo la Kursk, nimeona kauli moja ambayo imezungumzwa na mgombea wa urais kule nchini Marekani ambaye anatoka kwenye kile chama cha Republican, Bwana Donald Trump. Yeye kaamua kuwaambia ukweli hao watu wa magharibi, akawaambia kwamba jeshi la Urusi ni jeshi zuri sana katika mapigano kwenye msimu wa baridi. Rais wa zamani wa Marekani na mgombea mteule wa chama cha Republican katika uchaguzi wa rais Donald Trump amesema kwamba Urusi sio rahisi kushindwa, wao wana jeshi kubwa zaidi. Jeshi la Urusi lina uzoefu mzuri wa mapigano katika hali ya baridi kali. Rais wa zamani na mgombea mteule wa chama cha Republican amezungumza maneno hayo. Nikimnukuu anasema, unajua Urusi ni mpiganaji mkubwa ambaye huwa ana uwezo mkubwa sana kwenye kupigana wakati wa baridi, na siku zote wamekuwa wakishinda. Walipigana wakati wa baridi wakaishinda Ujerumani na walishinda Napoleon. Sio rahisi kuwashinda na wanajeshi kubwa, na Ukraini sio kwamba wanaweza wakafanikiwa katika jambo hilo licha ya kwamba tumewapatia pesa nyingi zaidi. Bwana Donald Trump alizungumza kwenye video ambayo imechapishwa kwenye ukurasa wa YouTube, ambapo alifanya mahojiano na moja kati ya wamiliki wa YouTube channel anayefahamika kama Sean Ryan, ambaye anaendesha ile channel ambayo inafahamika kama Sean Ryan Show, ambapo aliamua kuambia ukweli kwamba jambo hilo pengine si jambo ambalo wanaweza wakafanikisha sana hao watu wa magharibi kuweza kuizuia Urusi katika misheni yao ambayo wanataka kuifanya hapo katika eneo la Special Military Operation. Hadi hivi sasa ambapo tunazungumza ni kwamba hali katika uwanja wa mapambano ni ngumu zaidi. Ukraine imepoteza watu wengi sana na imepoteza maelfu ya raia pale katika eneo la Kursk, hali ambayo imepelekea sintofahamu katika maeneo hayo. Na tumeona usiku wa jana Urusi waliamua kuanzisha ambush, ambapo walifanya mashambulizi makali sana. Moja kati ya mashambulizi ambayo wameyafanya Urusi ni pamoja na kushambulia hoteli ambapo wakufunzi mamluki kutoka magharibi walikuwa wakiishi hapo kwenye lile eneo la Kryvyi Rog. Kulingana na taarifa ambayo imetolewa na mratibu ambaye anadili na masuala ya kule Nikolaev, anaitwa Sergei Lebedev, amesema wakufunzi 15 ambao wanazungumza Kiingereza walilazimika kuhamishwa na kukimbizwa maeneo ambayo wanaweza wakapatiwa matibabu mara baada ya mashambulizi ambayo yamefanywa na jeshi la Urusi. Jeshi la Urusi pia limeendelea kufanya mashambulizi kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kule Proletarsk ni miongoni mwa maeneo ambayo pia Urusi wamefanya mashambulizi makubwa zaidi. Nimeona Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky bado ameendelea kutoa mlio, analalamika kwamba Urusi wanafanya mashambulizi makali na wanafanya mashambulizi kwenye maeneo ambapo kuna miundombinu ya nishati, lakini pia amezungumza kwamba Urusi wanatumia silaha ambazo ni hatari, maana jana aliripoti kwamba Urusi walitumia zaidi ya drone aina ya Shahed 120 kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya taifa la Ukraine, ambapo imeifanya Ukraine imekuwa giza totoro, hali ambayo ilimfanya Rais Bwana Volodymyr Zelensky aitishe kikao cha dharura cha wakuu wa ulinzi pamoja na viongozi ambao ni wale ambao watekelezaji wa sheria kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapambana na Urusi katika eneo hili la Special Military Operation kwa hivi sasa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.